Tuwaone wanangu wa afya.
Kikubwa anachotaka kukipunguza ni hizi safari za India.
Yes, hatuwezi tukasoma masuala ya communication afu kafanya kazi kwenye media ambazo hazieleweki, angalau BBC, Voice of Africa, kwa TZ kwa mbali ka Clouds kakinishawishi.
Eti ka Clouds kakinishawishi. Amesahau ka CNN, ka Fox.
Wacha mchezo.
Unajua mimi nafurahi sana nikiwa napita kwenye mitandao ya kijamii afu nakutana na ambassadors wa maisha. Yes, ambassadors wa maisha. Unajua lazima kuwe na mtu ambaye anakuambia uhalisia wa kitu. Yaani kuna mtu anakuelekeza kwamba mwanangu, leo uko hapa, unajiona uko fresh, lakini hatua ya kesho ambayo sisi tumepita ni tofauti. Sasa naanza kwa kutoa shout out kwa mwanetu huyu Kipaso Junior. Ni Kipaso kweli?
Wait a minute.
Kipaso Junior. Yeah, isiende credit isiende kwa mtu mwingine tofauti. By the way, ameelezea situation ambayo ni halisia. Unajua vijana wengi ambao wanakuaga chuo wanakuwa na expectation kubwa, yani wanakuwa na ile fikra kubwa baada ya kumaliza chuo. Yani kwamba mimi sinasomea zangu accountant, sijui accounting. Yeah, nikimaliza mimi chap naingia BOT chap yani. Inakuwa ni tofauti kabisa na mambo yakishamalizika chuoni. Sasa leo bwana Kipaso Junior ametueleza ukweli kuhusiana na watoto wa chuo wanaofikiriaga maisha baada ya kumaliza chuo. Wakiwa chuoni waga wanaongea haya.
Oi, ifuatavyo ni namna ambavyo wanachuo wanavyokuwa na matarajio makubwa wanapokuwa chuoni plus uhalisia baada ya kumaliza chuo, na hii waga ni tofauti kulingana na kozi husika. Tuanze na wanangu wa kozi za mass communication.
Let's go.
Yes, hatuwezi tukasoma masuala ya communication afu kafanya kazi kwenye media ambazo hazieleweki, angalau BBC, Voice of Africa, kwa TZ kwa mbali ka Clouds kakinishawishi.
Eti ka Clouds kakinishawishi. Amesahau ka CNN, ka Fox.
Wacha mchezo.
Alafu kanigusa, unajua. Ukagusa section yangu kabisa. Kwa hiyo nawaambia wanangu wa mass communication, journalism, PR, you guys, hard work, hard work man. Lazima uwe na plan nyingi sana. Ukishamaliza chuo lazima utengeneze strategies ambazo zitakufanya baada ya hapo uwe na maisha. Let's go.
Sasa kuna hawa wanangu wa kozi za sheria.
Na mimi nikimaliza masomo yangu natarajia kuwa jaji
Anifurahishaga pia ongea yao. Yaani unakuta tu mtu anasomea zake sheria pia anataka kila kitu kwenye maisha yake kiwe cha sheria. Hawawezagi kuongea kwa jokes. Wachache sana. Yaani hata salamu zao hawatoagi mambo hai. Wanasemaga umeamkaje? Habari za asubuhi. Kama ni mlokole utasikia mapendo. Let's go.
au wakili wa kimataifa.
Wow.
Sasa sikilizeni wanangu wa kozi za sheria.
Kasemaje?
Na mimi nikimaliza masomo yangu natarajia kuwa jaji mkuu, jaji kiongozi au wakili wa kimataifa.
Jaji kiongozi. Okay. Well done man.
Sasa sikilizeni wanangu wa uchumi pamoja na biashara.
Yes, nachukua uchumi na biashara hapa. I wish nikimaliza chuo niende kufanya kazi kwenye mashirika makubwa kama IMF, International Monetary Fund,
My Lord, I wonder. Eh?
World Bank, Bank of Africa. Basi nisipotaka kuvuka boda nitaishia hapa pa BOT. Nao wakinishawishi, wakinishawishi.
Wakimshawishi basi ataishia hapa hapa. Kama atashindwa kuvuka boda basi wakimshawishi sana, ni maombi akatu, tunakuomba unajua uje BOT, kuna nafasi yako hapa. Okay.
Sasa hebu tuwaone wanangu wa afya.
Kikubwa anachotaka kukipunguza ni
This nigga alivyoingia man.
Boda nitaishia hapa pa BOT. Nao wakinishawishi, wakinishawishi.
Msikia mwanetu wa afya alivyoingia.
Sasa hebu tuwaone wanangu wa afya.
Kikubwa anachotaka kukipunguza ni hizi safari za India.
Sitamani kabisa watu wanavyofanya safari kwenda kupokea matibabu India. Natamani kuwa daktari bingwa ndani ya nchi yetu, nisaidie watu. Kwa mfano upasuaji wa jicho ni shwa, dakika moja tu mtu ameshapona.
Kikubwa nachotaka kupunguza ni hizi safari za India. Hizi safari napenda kukaa nchini. Kwa hiyo zikijaga zile safari, maombi yale kwamba daktari fulani inabidi aende India akashughulikiana na madaktari wabobevu wa India kufanya upasuaji, yeye anataka azipunguze hizi safari. Well done watu wa afya.
Kuna hawa wanangu wa kozi za baedi.
Bwana, mimi nimesoma chuo kikuu, kwa hiyo siwezi kufundisha shule ya msingi wala shule za sekondari. Ndoto yangu mimi ni kufanya kazi kuwa angalau kuwa waziri wa TAMISEMI, au nikishindwa sana basi niwe mwenyekiti wa CWT. Lakini ikishindikana sana basi niwe lecturer wa chuo kikuu.
Sasa twende tukatazame maisha ya uhalisia baada ya kumaliza chuo. Tuanze na wanangu wa kozi za mass communication.
Ndugu abiria wa Kipasone
Acheni basi.
Express, tunaelekea Njombe mjini. Takuwa na stendi mbili.
Kwa nini Njombe yani? Kwa nini sio hata Arusha?
Stendi ya kwanza ni Makambako, stendi ya pili ni Njombe mjini. Tahadhari kwa mliokaa siti za dirishani, mnaokula mikate na soda za takeaway. Tutapunguza mwendo kwenye bumps, lakini pia hatuna kituo chochote kwa ajili ya kuchimba dawa.
Hapo sasa anatumia professional yake, yani baada ya kuwa mtangazaji kwenye maredio, kwenye ma TV, kaenda kuwa conductor wa mabasi at least.
Sasa twende tukawaone wanangu wa kozi za sheria.
We, muda kuu umefika, nitejaji wadudu warukao na watambao na uza sumu za wadudu
Hataki nianze kuwafikiria wale washikaji ambao wanatembezaga sumu za panya kwamba wengi watakuwa wamesomea sheria kwamba yeye ndo ana sheria ya kutoa uhai wa wadudu.
wote, mende, kunguni pamoja na viroboto, alafu zote kwa shilingi 100 tu.
Wanakuwaga wa creative sana kwenye upande wa tone. Nawapenda sana.
Sasa twende tukawaone wanangu wa kozi za biashara pamoja na uchumi.
Chumvi 3 1,000, beti 10 500. Akiuliza nani kapita, waambie
You dey use your future to play.
chinga la dunia hapa.
You dey use your generation to play. You dey use your next generation to play. You are doing rubbish.
Eti chinga la dunia
Sasa twende tukawaone wanangu wa kozi za afya.
Habari abiria, mimi naitwa Dr. Malata na kazi yangu kubwa ni kuwasaidia wote wahitaji.
wa kupunguza safari za India.
Leo nimekuletea dawa hizi hapa tatu. Nitaanza na dawa hii ya kwanza ambayo inaitwa Giligilani. Dawa hii itakusafisha jino bila hata kuitumia. Dawa hii imechanganyiwa hydrochloric oxide
God have mercy
Kinachonifurahishaga ni kwamba, kinachonishangaza by the way ni kwamba unakuta huyu mtu wa afya, kwa mfano ametolea mfano mdogo kwamba wengi wanakuwa kwenye mabasi wanatangaza dawa zao. Sasa unajikuta mtu wa afya alitakiwa awe mtangazaji kwa sababu wanaongeaga very speed. Wanaongea kwa speed kubwa.
pamoja na fungus ambazo zitasaidia kuimarisha meno yako. Na kwa wale ambao watu tupo katika ndoa, kuna dawa hii hapa ambayo na
Hii haikosekanagi kwa sababu lazima utengeneze impression watu waendelee kusikiliza. Kwa dawa za tendo la ndoa lazima ziwe.
dawa hii hapa aka Mgaibui, huku wengine wakipenda kuita kiboko au gari isiyosimama. Wale tuliopo katika ndoa, usiache kuchukua dawa hii hapa. Popote utaponikuta nitakuuzia kwa shilingi 1000, lakini ukienda katika maduka mengine ni shilingi 10,000 tu. Asante. Basi.
Na hiyo imekalilishwa at least wote kauli yao ni moja tu kwamba kwangu utaipata, ndugu abiria, utaipata kwa shilingi 1000, lakini kwa maduka yoyote inauzwa 5000.
Twende tukayaone maisha ya uhalisia ya kozi za baedi.
Hey Kijuani, how are you?
We are fine, teacher.
Today I'm so happy. So can you sing to me?
Yes, teacher.
Okay, sing guys.
Walimu
Nani anaweza kulicheza seruka ticha wetu anaweza kulicheza seruka watata watata watata.
yo bana, maticha ambao wamewafanyia hivi, mimi sijapenda hii bwana ya maticha hii, ila kaua sana ticha.
Seruka ticha wetu anaweza kulicheza seruka watata watata watata.
Kashikana kichwa, oh, anashuka nayo. Yo guys, yo guys, I'm calling you another time. Yo guys, Unapokuwa shuleni, unapokuwa chuo, university, college, make sure unakuwa na malengo, unakuwa unafanya vitu vyako ukiwa una focus, unaona kesho yako kwamba I'm doing this kwa sababu tomorrow nataka niwe mtu fulani. Lakini pia sio kuwa tu mtu fulani kwa sababu kila mtu anataka anaweza akataja anachotaka kuwa. Unatengeneza mazingira, unatengeneza connection. Ushajua nchi yetu ni ya connection. Kwa hiyo kizubaa unaachwa. Mimi naitwa Lil CK, nyuma kamera za Kusha de la Cruz.